Haleluya, watu wa Mungu, kama ambavyo unaweza kuona, hii ni kambi la kikosi kazi Kigamboni, eneo ambalo mji wa Bwana ndio unaanza kujengwa, na kama ambavyo unaweza kuona ni kwamba sasa moshi umeanza kufuka kwa mbali, moshi umeanza kufuka na maendeleo kabisa, hata kama dui akaongea kwamba hakuna chochote kinachotendeka, kinachoendelea au kinachotokea kwenye maisha, ufahamu, akili, hata na miili yenu au roho zenu, lakini maendeleo, kinachoendelea kwenye roho pia lazima kitokee kwenye mwili. Kama tunafundishwa sana kwa swala la sala na kazi, basi pia matokeo ya elimu ya sala na kazi lazima yaonekane katika vitu tunavyofanya. Hii ni bustani ndogo tu. Hizi ni mboga ambazo tunazitumia tu hapa hapa nyumbani. Ni mboga tu, lakini unaweza tu ukaziona tu hizi mboga, ukaziona na zina namna tu ya afya nzuri, zina namna tu ya afya nzuri. Na unaweza kuona kuna miche ya chungu hapa, kuna miche ya chungu. Hizi mboga tu zimekwenda hapo, zimekwenda, na unaweza ukaona tu jinsi gani ambavyo hizo mboga hapo zina afya. Zina afya. Ni namna tu fulani, ili kwamba si kila kitu tuwe tunawaungisha watu wa sokoni, lakini kwa baadhi ya vitu tunavyoviweza kwa kadri ya maarifa na elimu ambayo Mungu ametusaidia, kwa hiyo basi tuvitende wenyewe ili kudhihirisha angalau kidogo uwezo wa ile elimu kutubadili kutoka kwenye aina moja ya maisha kwenda kwenye aina nyingine, kutoka kwenye maisha ya kutegemea kila kitu kukinunua au kila kitu kuwa tegemezi na kwenda kwenye aina ya maisha ambayo kuna vingine tutavilima wenyewe, na hata kama sio kwa ubora kama wa watu fulani, lakini ni kwa ubora tu ambao unaweza ukatusaidia tu kuwa na mahitaji. Ambavyo unaweza kuona hapo mchicha tu mahali fulani, mchicha mahali fulani, mchicha mahali fulani, una jani tu mahali fulani, kuna jani fulani la mchicha hapo mahali fulani. Kwa hiyo tunambariki Bwana kwa kweli, tunambariki Bwana sana. Na kule kwa mbali unaweza kuona kuna miti imechomeka, kule kuna nyanya tu ambazo zimepandwa, hizo ni kwa ajili tu ya kula hapa hapa nyumbani. Kuna nyanya, na kwa mbali kule kuna matango, kuna matango tu mahali fulani. Kutulia kwenye mji wa Bwana basi sio mbaya hata ukachuma tu tango moja. Matango ndio yametoka kupandwa sio muda mrefu, yana wiki tu kadhaa, yamechomekewa miti ili yawe yanakuwa kisasa kupanda kwenda juu. Kwa hiyo katika yote tunambariki sana Mungu, tunambariki sana Mungu. Matembele yako kwa kule pembeni. Hii yote ni ili tu tutumie vizuri eneo ambalo Bwana ameturuhusu tuwe nalo, na hasa hata tukiweza kwa kiwango kidogo kujipatia tu mahitaji ya sisi wenyewe kula. Na unaweza ukaona tu hapo, hata hapa ni ukutani kabisa, ukutani kabisa jirani na nyumba, kama ambavyo tumefundishwa mara nyingi kutumia vizuri eneo ambalo tuko nalo. Unaweza ukaona hapo ni ukutani, lakini hizo nyanya unaona zimepandwa tu hapo jirani na ukuta kwa mstari hapo, na ni zina afya fulani. Nitakuletea tu siku nyingine hizi nyanya zikiwa tu kwenye sura fulani ya ubora sana, zikiwa kwenye sura fulani ambayo naamini kabisa wewe mwenyewe utaona tu kwamba hii ndio aina ya maisha ya kuabudu. Zina afya tu fulani, na unaweza kuona tu kwamba ni eneo tu ambalo tungeweza kupanda maua. Kama ambavyo unaona kule kwa mbali maua yalikuwepo, lakini hapa niliyatoa mwenyewe kwa lazima. Nikasema haya maua ngoja yatoke kwanza, tuweke vitu ambavyo vitatusaidia. Katika mambo yote tuendelee tu kupambana katika namna za maombi na kufanya ibada nyingi. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.